Omosh Jakababa or 1 hour. Oh, kabla nipige siasa kuna kitu nataka niongee. Hapa duniani hizi mkono zitosani. Na maybe kama uko nayo wacha kudharau wenye wako chini. So hata kama uko na pesa, uko na pesa mingi, wacha kudharau watu. Wacha kudharau watu. Na kama pia unajua saa zingine sisi watu wa Jacaranda sisi pia tunafanyaga tu watu wanadharau, wanatudharau tu bure. Oh, mtu anakuja kutusi Omosh 1 hour. Mtu analipa nyumba na pochi la biashara. Anakuja kuongea mbaya kuhusu Omosh 1 hour. Sitakujibu, sitaongea kuhusu mtu. Lakini kama ulipata bahati na hukutumia mzuri, and lilia mafans wako ndio wakutaki, sio Omosh 1 hour. Kumpafu wewe. Kila mara mtu akikuwa Omosh Jacaranda, Omosh Jacaranda, Omosh Jacaranda. Nani? Fanyeni vitu zenyu. Ati mtu akipewa chrome nusu anaongea yote. Kumpafu wewe. Ati kuna kitu nataka niongee, kuja uchukue chrome nusu, anaongea kila kitu. Kumpafu. Kutoka kwa bana tumbler. Niweke, niweke, kumpafu wewe. Majina za watu ndio wanajua. Unabishana na mtu analipa nyumba na pochi la biashara, kumpafu. Kila mtu ashughulike na mambo yake. Bwana, hakuna kitu ngumu kama kutengeneza jina. Hakuna kitu ngumu kama kutengeneza jina. Ndio uongee, ujulikane, sio kitu rahisi. Lakini usitrend na jina za watu. Wacheni kutrend na jina za watu. Ongea kitu yako. Kumpafu wewe. Na mimi nilisema watu wote wafupi hawana akili. Kila mara Omosh, Nuru, Jacaranda, Omosh, kumpafu wewe. Juu ya pombe ya 150 unaongea yote. Mtatembea na tumbler hadi Yesu arudi. Unaangalia Omosh, Omosh anashughulika na mambo yake. Ashughuliki na wewe. Angalii mtu, kumpafu. Mimi naangalia vitu zangu. Najua mahali nimetoka hadi mahali nimefanya nini, nimefika. Sishughuliki mimi Omosh 1 hour huwa sishughuliki na mambo za watu. Na sidai kwa watu mimi. Nimezoea njaa yangu hata kama niko na njaa, siombagi mtu mimi. Kila mara Omosh, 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 kumpafu. Omosh sijui mara Omosh hajasoma. Umesoma, unasoma na una shida kwa ba. Umesoma uko na degree na una shida kwa ba. Kumpafu. Nimesoma, nimesoma, nimesoma. Kumpafu wewe. Mtu amesoma asubuhi saa 11 ako kwa ba. Anatoka kwa ba saa 12 tena asubuhi. Hana nyumba ya kuishi. Kila mara Omosh, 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 Nuru, Jacaranda, Omosh, kumbafu nyinyi. Kila mtu ashughulike na mambo yake. Kila mtu ashughulike na mambo yake. Na mimi wanaambia free. Nitapiga mtu ngumi mimi. Mtu akiita jina langu tena, nashughuliki na yeye. Nitapiga mtu ngumi. Kila mtu asike role yake. Kama wewe ni mtu wa comedy, kaa kwa comedy. Kama wewe ni mtu wa siasa, kaa kwa siasa. Kama wewe ni mtu wa comedy, tafuta Jalango. Tafuta Eric Omondi. Tafuta Demu wa Facebook. Tembeni. Uweze kaa ati wewe ni mtu wa siasa. Bwana, hapa duniani kila mtu ako na talenti yake. Na talenti ya mtu huwezi lalia. Hata nikwambie, nikupe hizi microphone uongee kitu Omosh anaweza ongea. Huwezi ongea. Inakuja tu yenyewe. Mimi niling'ang'ana. Niling'ang'ana. Through hiyo tu Nuru Okanga venye mnamtusi huyo. Nikang'ang'ana, wewe Omosh utauliwa. Ya mwisho nikimalizia. Oh, nimeona Kenya. Oh, maybe kuna sijui naweza sema nini.
Maybe kuna parts za watu yenye maybe Wakenya wamepata hoda mahali. Juu kulingana na vitu watu wanachinjwa chinjwa. Wanakatwa, wanawekwa kwa bar. Mimi najua kuna parts za watu zinauzwa. Na mimi sana sana William Samoei Ruto, watu wote wanauza mtura, weka sehemu. Hakuna mtu huwezi pata mtura inaundwa karibu na kanisa kwa bar. Tunakula watu, hatukuli mtura. Hatukuli kulingana venye ule jamaa alikatakata. Ni watu wanasiagwa. Tunakula, tunakuja kula mtura. Mimi almost wana wa kutoka leo sitawahi. Sitakula mtura, hata mtura ni tamu aje. Sikuli. Nakula, unakula mtu, sio mtura, mtu. Yaani unachukua so. Yani anaanza tu pole, ni kama anachinja kuku. Anatoa miguu hii ya kukanyaga chini, anaweka kando. Steak. Mtura ni tamu kumpafu wewe. Unakula mtu. Tangu lini wewe umeona mtura inauzwa karibu na kanisa ama tu place tu safi? Mtura inauzwa kando ya bar. Umetoka kwa bar ukiwa mlevi. Pap, niwekee mtura ya 200. Mtura gani unakula mtu? Na wajali. Tunaambiwa mtu wako anakufa anachinjwa kama kuku, unaambiwa ati tupe 24 hours tufanye uchunguzi. Ona venye sasa watu wanaepa seli. Mtu aliua watu akaua watu pale Kware. Kidogo tunaambiwa ati mtu ametoroka. Nimeona sijui ni Kajiado sijui ni wapi tena. Watu wanatoroka tu. Mapolisi pia wamechoka. So kama kuna parts za watu sana sana hizi nchi za nje. Mkisikia mahali popote spare parts za watu zinatakikana, mtuambie. Kulingana na watu wanachinjwa saa hii, tumeshangaa tuko Kenya gani? Yaani wewe unatembea na wewe ni nyama ya mtu. Tuko Kenya gani hiyo? Mimi watu wana siku hizi siwachi rungu. Siwachi rungu siku, natembea na rungu. Nimeona hata Kalonzo anatembea na umbo. Wewe mwenyewe sio ulindwe, wewe mwenyewe jilinde. Hata kama wewe uchukua mawe, wewe kwa mfuko. Ama beba tu, tembea tu na mawe. In case mtu akwambia mambo mwenye juu piga ngumi. Ati mambo poa. Twende wapi? Na sana sana wenye wanachinjwa ni wasichana. Sijui unajua hii nyama ya wasichana ndio tamu. Tuko Kenya gani hiyo? Kukufa tu ovyo ovyo. Kama mimi Mosa hii naweza ongea na nyinyi hapo sikia tu nimepotea. Atumosi nyama yake imepatikana Ruai. Kama ukiwa mtu ukule nyama yake unamuua kwa ni kuku. Binadamu ukimuua ukule nyama yake unamuua kwa nini? Kama ukule nyama ya mtu ya binadamu unamchinja ya. Nasemaje niko na roho. Niko na maini. Sina roho. Ati mimi Omosh wana wa nimechukua so. Unakata binadamu. Unakata unaweka kwa bag. Anapelekea mtu wa mtura. Yaani mtu amekata kitu kichwa anaweka chini ya kitanda. Na ukiangalia ukitaka kujua tunakula watu, sasa hakuna nyama tunakula. Na mimi huwa nashangaa, place yote umepata nyama inauzwa. Huyu jamaa wanatuonja nyama mingi. Kidogo tu ati onja. Onja. Unajua masaa wanataka nyama watu angalii. Tunakula watu tu. Unapata mbuzi imechinjwa. Na kulingana venye hii mbuzi wanataka kuonja watu 10. Kata kula. Kata kula. Unaambia nenda ukae chini, unaletewa. Tunakula watu. Hatukuli nyama, tunakula watu. Serikali shughuliki. Na utasikia tu unaona wameua watu wenye wako sel. Ni pesa siku chache utasikia watu wametoroka kwa sel. Watu wametoroka. Yaani sasa hivi unatembea, yani unatembea tena, yani wewe unatembea tena unajua saa yote unaweza kufa. Tuko Kenya gani? Ya mwisho nikimalizia, nimeona president.